Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu.
Wewe tu.
Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, exclusive interview kutoka Global TV na Baraka Mpenja. Baraka, mambo kwanza.
Yes, niko vizuri.
Unajisikiaje?
Niko telebie super madam. Umependeza?
Asante.
Mbona kama umekuja kunitikisa tikisa hivi bwana, kupendeza huko hiyo?
Hamna, ni kawaida yangu. Mtazamaji, baada ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kuanza kutimua vumbi Septemba 6 kwa timu mbalimbali kuingia uwanjani katika viwanja tofauti, leo Global TV Online tumeamua tumfuate Baraka Mpenja. Amejiandaaje kwa ligi kuu ya msimu huu mwaka 2020 2021? Baraka, kwanza tumeona umetangaza mechi ya Azam na Polisi Tanzania, na kuna mechi weekend hii inazungumzia Yanga watashuka dimbani Jumapili dhidi ya Mbeya City, lakini Simba Jumamosi dhidi ya Mtibwa Sugar Morogoro. Wewe kwa upande wako umejiandaje?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kutupa uzima na msimu mpya umeanza, tumeuona tukiwa ni wazima wa afya. Wiki ya kwanza tu ya VPL mimi sikutangaza kwa sababu nilipata matatizo ya kifamilia kidogo, nikalazimika kukaa bench kidogo kuhakikisha vitu vinakwenda sawa katika ngazi ya kifamilia. Lakini hii ni raundi ya pili tunakwenda weekend hii ambayo ni kubwa na kila mtu ameona raundi ya kwanza namna matokeo yalivyopatikana. Na mimi ninakwenda rasmi kuanza kutangaza kandanda ya VPL msimu huu 2020-2021. Nina mechi mbili weekend hii. Mechi ya kwanza nitafanya uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro kati ya Mtibwa Sugar na Tamtam wakatamiwa wa Manungu Turiani wakicheza na machampioni wa soka la Tanzania Le Champion Simba Sports Club. Mechi kubwa. Mtibwa ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa zaidi ya Mtibwa. So unaweza ukapima namna mechi ilivyokuwa na uzito. Baada ya kumaliza mechi hiyo Jamhuri, nitalazimika tena kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya Jumapili ambayo Yanga watacheza na Mbeya City uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Ni mechi mbili kubwa ambazo naziona ni rasmi kwangu mimi kwenda kuanza VPL. Na bahati nzuri nimetangaza mechi ya Simba ya kirafiki kwenye tamasha la Simba Day, ile wiki ya mabingwa kilele chake, ambapo walicheza mechi nzuri sana dhidi ya Vitalo ya Burundi na walishinda magoli mengi 6-0. Lakini pia nikatangaza kilele cha wiki ya mwananchi, moja kati ya mechi nzuri sana kati ya Yanga wakicheza na Aigle Noir kutoka kule Burundi, wakashinda 2-0. Bao zuri la TK Master Tuisila Kisinda, lakini goal machine Michael Sarpong. Kiwango kilikuwa ni kizuri kwa timu zote mbili. Nilitarajia labda weekend inayoanza ile ningepata mechi moja, lakini bahati mbaya mambo hayakwenda. Sasa naenda kuwasha moto Morogoro na Dar es Salaam. Mimi niko tayari na nimejipanga vizuri. Watu wengi wamenizoea kwa vionjo, madoidodoido kwenye kutangaza mechi. Wanasema udambu udambu watoto wa kabumbu, wanaopenda mpira. So nimejipanga kuhakikisha kwamba burudani ilipoishia inaanzia pale na kuendelea zaidi. Watu wajiandae. Baraka Mpenja wanayemjua ni yule yule. Nimefanya mabadiliko kiasi kwenye aina ya utangazaji wangu. Kuna vitu vingine nimevipunguza, vingine nimeviongeza. Yote ni kuboresha kazi kwa pamoja ili watu waendelee kufurahia. So I'm ready for the VPL. Weekend itakuwa ni nzuri sana, ninaamini.
Tunaona kuna maingizo mapya ya timu hizi kubwa, nazungumzia Yanga na Simba. Tukizungumzia usajili ambao umefanya Yanga wakina Tuisila, wakina Sarpong, wakina Sogne, lakini usajili ambao umefanya Simba wakina Chris Mugalu, Larry Bwalya. Wewe kwa upande wako umejiandaaje katika manjonjo yako ambao unayafanya kutangaza labda magoli ya hawa watu? Kwa upande wako yani umejiandaaje?
Mimi nimejiandaa vizuri kutangaza hayo magoli kama watafunga. Unajua mtu mwingine anaweza kusema mbona fulani hujampa AKA. Unajua mimi ni mzee wa AKA za wachezaji wengi wa ligi kuu.
Mechi ya kwanza tu nilimpa mchezaji mmoja tu, TK Master Tuisila Kisinda wa Yanga kwenye mechi dhidi ya Aigle Noir, na kwa sababu alicheza football nzuri aliwavutia watu wengi, na show ile ya dakika 45 ilikuwa upande wake, na watu wengi waka appreciate kwamba ni usajili mzuri kwa Yanga. Lakini pia Mark Sapong, mimi napenda kumuita GM machine, kwa maana goal machine. Mark Sapong ni mchezaji mzuri, hata alivyokuwa Rayon Sports ya Rwanda alikuwa ni mfungaji mzuri sana, so ana uwezo wa kufunga, na uliona hata mechi ya dhidi ya Aigle Noir alifunga goli moja kwa kichwa, ilikuwa ni spab nzuri sana alifunga ile. Lakini pia mechi dhidi ya Tanzania Prisons ya kwanza VPL, ile cutting yake ya goli ilikuwa ni nzuri na kila mtu alisema yes, Yanga amepata mshambuliaji. Wengine anahitaji kuwaona. Unajua unavyomuona mtu aina ya uchezaji wake, skills zake alizokuwa nazo, uwezo wa kufunga, uwezo wa kutoa pasi, unaweza ukatengeneza kitu kizuri kumhusu yeye. Nimeona Simba wamesajili kwa mfano Rally Bwalya, soft touch anaitwa kwa kutoka kule Zambia. Soft touch ni mtu anajua sana kucheza mpira, long balls master, yani anaweza kapiga hapa mita hata 25 kafikia mtu. Sasa mikimbio ya Miquissone, Lucy Jose Konde Boy, Chingo wa Kimsumbiji, huku na BM3 Bernard Morrison kushoto, akiwa kama mwalimu Sven van der Broek atamwanzisha Rally Bwalya, ambayo itakuwa ni ngumu kama labda atacheza na kiungo mkabaji mmoja, kwa sababu lazima drop, kwa sababu majukumu anaweza kayafanya Rally Bwalya ndio yale yale anayocheza Chama. Sasa Chama ana score, anatengeneza magoli mengi, alafu ana uwezo wa kuchezesha timu. Bwalya ni mtu yule yule wa aina ya Chama. Sasa una Chama una Bwalya, ili waanze pamoja lazima drop Furaha, abaki labda kiungo moja mkabaji Jonas Mkude, au umdrop Jonas Mkude umwanzishe mkata umeme Furaha Vieira, ili uwe na wale wacheze wawili, kwa maana ya ucheze na kiungo mmoja mkabaji pale juu weke watu wawili, afu pembeni weke mawinga wale Miquissone, umweke na nani Morrison kushoto, uweke na mshambuliaji mmoja wa asili ambao nafikiri chaguo la mwalimu kwa sasa ni John Bocco, kwa sababu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiwaona wanavyocheza ndivyo unapopata kitu ambacho utakifanya kwa ajili ya mashabiki. Sasa vionjo vinatokana na burudani ya uwanjani. Sasa wewe timu wanacheza mpira mgumu, pasi hakuna, huyu kacheza huku buka butua, vionjo vinakuwa hakuna. Zipigwe pasi ile PlayStation, huyu anaweka huku, anaweka huku, anaomba hapa, anaweka kule. Ukiletea udambu udambwi na ndugu yangu bwana Matrach mzee wa Uyoa Kaliua Tabora, Jackson Lupanda mzee wa kupiga maslomo, akikupa udambu udambwi, Chama kampiga Daris au Morrison kaweka huku, au upande wa Yanga Tuisila kamfinya mtu chini amelamba nyasi pale, unapiga marhaba, usio bwana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ubora wa timu na kiwango kizuri kinakupa burudani. Kwa mimi timu zikicheza vizuri, wachezaji wakionesha viwango vizuri vya kuvutia, shaka hapa udambwi udambwi kama makofi polisi tu, mimi niko sawa sawa.
Sawa Baraka, watu wengi wanasema kwamba unazipamba sana timu, yani wewe unavyotangaza unazipamba sana timu kuliko zinavyocheza, yani kiwango chake kinaonekana kipo chini, alafu wewe unavyotangaza ile sijui nini, yani unazipamba sana, inaonekana timu ni kubwa.
Hiyo ndio kazi yangu. Wale wana kazi ya kucheza mpira, mi kazi yangu ni kusherehesha. Wewe huwezi kawa MC kwenye harusi ya mtu jamani, bibi na mabwana, sasa wa kike huyo, unaona bwana harusi wanaingia na bibi harusi wamependeza jamani, watu wote wamependeza, wako wanyonge. Huwezi kanogesha yule MC ovyo kabisa, lakini MC kachachamaa, mabibi na mabwana, bwana harusi na bibi harusi wanaingia. Ebu bwana harusi mwangalie mkeo bwana, mashallah kapendeza sana. Ebu mchumu kwanza, 1 2 3, nyingine watu MC ana manjonjo. Umeona inavyopendeza harusi? Ndo kazi yangu mie. Kazi yangu mimi ni kusherehesha mpira, watu wafurahi, kwa sababu kuna watu wako uwanjani wanatazama dakika 90, wako watu wapo kwenye TV. Mimi nimeajiriwa nitangaze mpira, niwaburudishe watu.
Wakati mwingine mtu aogope hata kwenda uwanjani, atakosa raha za kusikiliza matangazo. Kwa hiyo mimi ninawapamba, ndio ukweli, na ninawapamba ili kunogesha kazi yangu, kwa sababu nikinogesha na mimi napata sifa kwamba ametangaza vizuri. Wewe unataka kutangaza vibaya watu wa mind. Mtangazaji alikuwa anatangaza kama yuko chumbani. Sasa mimi natangaza nina energy na nataka kitu kizuri kitoke na watu wafurahie. Kwa hiyo kwamba ninawapamba, sawa, nawapamba na ndo kazi yangu. Sasa na wenyewe wacheze, sio nawapamba inaonekana magumasho, wacheze kweli sasa ili mambo yaende vizuri.
Unawaambiaje mashabiki wa soka wa timu zote ambazo zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, utawaandalia nini kikubwa au wategemee nini hasa?
Kwanza ni kazi nzuri kwa sababu mimi nafurahi utangazaji wa soka hasa la television. Tumepiga hatua sana kama taifa. Tuko watangazaji wengi, nazungumzia upande wa television. Wote tumefanya kazi kwa pamoja na kufanya mpira wetu uendelee kuwa mzuri. Leo hii ukienda mataifa jirani, kwa mfano ukaenda Zambia, wanafuatilia matangazo ya Kiswahili, si kwa sababu labda wanajua kwa mbali, lakini wakati mwingine hawaelewi, but ile sense ya mpira kutokana na vionjo tunavyowapamba wachezaji kama akina Chama, akina Mugalu wameingia, akina Rally Bwalya, wanafurahia. Ndio maana nasema hata sisi wa Zambia tutangaze kwa kupitia lugha zetu, sio Kiingereza. Ukienda Rwanda, mimi nimebahatika kwenda Rwanda, Kigali, wanafuatilia sana wachezaji wao wako hapa, wanafurahia sana Rwanda, wengi wanajua Kiswahili, so wanafurahia matangazo. Ukienda Uganda ambao wengi hawaongei sana Kiswahili, bado wanafuatilia na wanafurahia matangazo ya Kiswahili ligi ya Tanzania, kwa sababu ndio ligi ambayo inarushwa kwa viwango vikubwa kuliko ligi yoyote ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Sawa eh? Lakini ukienda vile vile Kenya ndo kabisa kule watu wengi wanafurahia sana matangazo ya Kiswahili, wakimsikiliza Mpenja, wakimsikiliza Hashimu Ibwe, Ramadhani Ngoda, Pasco Kabombe, Idi Salum Kidedea, Ahmed Hassan. Ukija kwenye muunganiko wa watu wote hawa tunaofanya mpira wetu unakuwa ni mkubwa. Sawa eh? Na sisi kwa sababu tumefanya jambo hili linazidi kuwa kubwa na wavutia watu wengi wa ndani na nje, ni jukumu letu sisi kama watangazaji kufanya mpira huu uendelee kukua na kuwafurahisha watu wengi. Kwa hiyo ukizungumzia mimi personally au binafsi, ninasema mashabiki wasiwe na wasiwasi. Baraka Mpenja anabaki kuwa yule yule na ninaandaa vitu kwa ajili yao, na hii kazi nafanya kwa ajili yao. Kwa hiyo nimehakikisha ninaboresha pale ambapo nilikuwa siko vizuri, nimepunguza pale ambapo nahisi nilikuwa ninafanya vibaya. Kwa hiyo nimetengeneza mjumuiko wa kazi yangu iliyokuwa nzuri na mapungufu kuyatoa, kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo mashabiki wangu, mashabiki wa mpira wa Tanzania watarajie matangazo ya kiwango kizuri sana msimu huu, vile Mwenyezi Mungu atakavyotujalia nguvu na uzima. Hicho ndio chanzo kuandaa.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo umemsikia Baraka Mpenja, kama wewe ni shabiki wa soka, shabiki wa Yanga, shabiki wa Simba, kama ulimisi Baraka Mpenja weekend hii, atakuwepo pale mkoani Morogoro kutangaza mechi ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini Jumapili katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City. Ulikuwepo na mimi sports wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe kutoka Global TV Online. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Baraka, asante.
Shukrani.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.